Walipewa penati. Hatuna mpira wa makando kando. Leo watu wamemwona yule mwenye mpira wake. Hata kwenye vitabu vinasema mtoto mpotevu, mwana mpotevu amerudi nyumbani kwa baba yake. Leo amemwona Chama zile gusa achia, weka pale, alafu yule ndio Gueye.
Nani?
Gueye, yule mwamba yule. Yule mwamba Bado.
Msenegali.
Yaani kwanza unajua kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Niwaambie wana Simba wote Tanzania na nje ya Tanzania, endeleeni kutulia hivyo hivyo, mambo mazuri yanakuja. Hii leo watu walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na Esperance de Tunis. Niwaambie tu Esperance wameingia kwenye mfumo wa 35G. Watakachokutana nacho Lupaso watakwenda kuwasimulia kwao kwamba tulichokoza mzinga wa nyuki, tulimshika Simba sharubu.
Bwana, wanasema kuna mchezaji wenu amekaa nje karibu miezi 8 hajagusa mali. Leo hii amekionyesha kile ambacho mnakiona mlikuwa mnakitaka.
Nani?
Bwana anamuita Vincent.
Ile namba 20 mgongoni.
Ala,
Wewe hujamuona yule? Alikuwa anawapindua pindua leo kama unaligeuza pilau la biriani. Yaani alikuwa anawageuza geuza leo, anaingia kwenye boksi, anakuambia njoo chumbani twende sebleni, anaigonga pale. Anakutana na mwamba wa Lusaka, mwamba anaipeleka jikoni, anaileta sebleni, watu wanasogea mbele.
Simba imerudi.
Tunakwambiaje? Lile pila biriani, pila minyamanyama, mipasi milioni 550 kilomita 37 zimeanza kurudi.
Kwa
Hao mashujaa hao lakini. Hao mashujaa.
tutarajie kuanza msimu kwamba ndio mmeanza msimu.
Sasa ndio kwanza kijua kinachomoza, ndio kwanza asubuhi. Kwa hiyo tusubiri, kwa kuwa kuna pambazuka, ngoja kijua kichomoze. Niwaambie wana Simba mlioko nyumbani, mlioisusia timu, endeleeni kukaa huko huko, mtuacheni sisi, tutakuja uwanjani, tutakuja kutoa pesa zetu. Pia nimesikia uwanja wa KMC umefungiwa. Na waomba viongozi wa Simba wale nyuma mwiko wakija Meja Isamuhyo, tupeleke timu Arusha, tukacheze mechi Arusha.
Kwa hiyo mnawakimbia tena?
Mnawakimbia
Hatuwakimbii. Ule uwanja wameuharibu, wameuchimbua chimbua kwa ajili ya kuweka matakataka yao, ndio maana umefungiwa. Kwa hiyo sisi hatutaki kucheza mpira wa matakataka, tunahitaji mpira ambao upo kwenye kitabu, wala hatuhitaji mpira wa kufukia vitu uwanjani.
kwamba huwa wanafikia vitu.
Wameuharibu uwanja wa KMC, pichi yote haifai. KMC uwanjani pale pamebaki kama tuta viazi, kila ukienda wamefukua, wameweka kitu. Jana KMC wamecheka, wamekutana na nazi 42 zimefukiwa kwenye uwanja. Sasa kuna nini tena?
Kwa hiyo mnaamini kwamba wakija na hapa nao watafikiwa wanacho.
Kwa hamwataki huku.
Hapa wataruka vichula, watatembea ule mwendo watatembea mwendo wa chatu. Yaani wakija kujaribu uwanja huu wataruka vichula hapa na Chang'ombe. Na najua hawawezi kurudi Chamazi.
Mwakitalema, kwa nini?
Waliakanyaga
Kwa hawana pa kwenda.
waada kule kwenye nini uwanja wao kule Kigamboni, wakazungusha magunia.
Sawa, Mwakitalema, ni kwamba tayari tunasema kuelekea kwenye ligi ya mabingwa, Simba tayari ameamka, mmeanza kuona matumaini ya Simba kufuzu hatua ya fainali.
Sio matumaini. Katika kombe la katika klabu bingwa tuna mechi tatu. Tuna 2 nyumbani, tuna 1 nje. Tuna pointi 6 nyumbani.
Uhakika hizo.
Afe kipa, afe beki, afe Masai, afe Mang'ati. Hizo pointi 6 tunazo. Alafu hizo zingine tutakwenda kuzitafuta huko Angola.
Kwa hiyo hiki ambacho mmekipata leo kwamba kinaashiria kwamba ni safari nzuri kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa.
Leo Simba alikuwa anafanya mazoezi. Tulikuwa kwenye mazoezi ya kucheza mechi ya Jumapili. Na ndio maana umewaona watu fulani hawapo, wamekaa benchi, ni kwa sababu ya mechi. Leo mwamba wa Lusaka alikuwa anajaribu kugusagusa kidogo awaweke. Kwa hiyo mdogo mdogo niwaambie tu wana Simba, endeleeni kutulia, kuleni mtori, nyama mtazikuta chini.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.